Moja wala sio mbili wala sio tatu, siku ambayo ni ya kupumzika tu kwa ajili ya ibada. Siku zote tunaweza tukamwabudu Mungu huku tukifanya kazi zetu, lakini ile siku ya saba Mungu aliionyesha ishara hata katika kipindi cha Musa akuwanyeshea mana ile siku ya saba, na siku ya sita waliokota mara mbili, muujiza wa pili kwamba hakikuoza kile chakula. Kwa hiyo hapo tunaiona na kuitambua kwamba siku iliyobarikiwa siku moja tu, siku ya saba, Sabato takatifu. Je, tunaweza kuitambua hata kipindi cha Yesu? Katika kitabu cha Luka sura 23 tunaendelea. Mwenyezi Mungu na atusaidie tunapohitaji sasa kuendelea, tupate dua tunapoendelea kutokea hapo tulipokomea jana. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu, asante kwa mapenzi yako, asante kwa huruma yako. Endelea kuwa na msikilizaji, endelea kuwa na mtazamaji, na hata tunapoendelea kujifunza habari ya maamrisho yako ikiwemo Sabato takatifu, tunakushukuru kwa sababu umeyaweka wazi na umekuja kuwaweka wazi watu wa Kilugule ili kila mmoja apate uamuzi wa kuchagua maamrisho yako au kuchagua mafundisho ya wanadamu. Mafundisho ya wanadamu. Katika kitabu hiki cha Luka 23, Mwenyezi Mungu na atusaidie. Luka 23 aya ya 50 mpaka 54, Biblia inasema, na tazama, akatoka mtu jina lake Yusufu, ambaye ni mtu wa baraza, mtu mwema mwenye haki, wala hakulikubali shauri na tendo lao, naye ni mtu wa Arimathaya, mji mmoja wa Wayahudi, tena anaotazamia ufalme wa Mungu. Mtu huyu alikwenda kwa Pilato akataka kupewa mwili wa Yesu, akaushusha, akauzinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani, ambalo hajalazwa mtu bado ndani yake.
Nasi, maana hayo yako katika masomo yajayo huko mbele.
Na siku ile ilikuwa ni siku ya maandalio, na Sabato ikaanza kuingia.
0688 400.
Kwa hiyo maandiko yanatuambia Yesu Kristo kabla hajafa, alipokamatwa, siku aliyosulubiwa, siku aliyoteswa, siku ambayo aligongomelewa msalabani, ni siku inaitwa siku ya maandalio, ni siku ya maandalio, na Sabato ikaanza kuingia. Ukiangalia hata katika kalenda ya mwaka huu utakuta kwamba mwezi wa tatu hapo kuelekea mwisho, ile Ijumaa ya mwisho ya mwezi wa tatu, utakuta kwamba katika kalenda yako imeandikwa Ijumaa Kuu, ikimaanisha ni siku aliyokufa Yesu. Kwa wale wanaosherehekea habari hizo wanaelewa ninaposema habari hizi. Ni Wakristo wengi, japo sio wote. Maana maandiko yanasema alikufa siku ya maandalio na Sabato ikaanza kuingia. Kwanza, kwa mujibu wa Biblia, Sabato au siku inaanza jioni. Hivi tunapoelekea jioni kuzama kwa jua, siku hii ya tano kwa mujibu wa Biblia inaelekea kuisha. Siku ya tano inaelekea kuisha. Giza likisha kuanza, siku imekwisha kuanza. Na hivyo siku ya Ijumaa ilipokuwa likielekea giza kuanza, na Sabato ikaanza kuingia. Na wale wanawake waliokuja naye toka Galilaya walifuata, wakaliona kaburi na jinsi mwili wake ulivyowekwa, wakarudi. Na siku ya Sabato walistarehe kama ilivyoamriwa. Kwa hiyo hata kipindi cha Yesu, hawa ni wanafunzi wa Yesu, hawa ni maswahaba wa Yesu, walifuata, walifuata, walifuata mpaka Yesu alipozikwa kaburini. Alipozikwa kaburini, wakaliona kaburi alilozikwa. Na hawa ni wafuasi wa Yesu, ikimaanisha Yesu aliwafundisha pia kwa habari hizi za siku takatifu ya Sabato. Walifuata, walifuata na wakaliona, wakarudi wakapumzika kama ilivyoamriwa. Kwa hiyo hata kipindi cha Yesu, wanafunzi wa Yesu walifundishwa na mwalimu wao kutenda sawasawa na maamrisho. Maana inasema wakarudi kufanya tayari manukato na marhamu, na siku ya Sabato walistarehe kama ilivyoamriwa. Kwa hiyo walielewa hawa wafuasi wa Yesu. Katika kitabu cha Luka sura ya 24 aya ya kwanza mpaka ya 9 inasema, na hata siku ya kwanza ya juma, na hata siku ya kwanza ya juma ilipokuwa ikipambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato walioweka tayari, wakalikuta lile jiwe limeviringishwa mbali na kaburi. Kwa hiyo walienda katika kaburi Kuweza kumpaka mafuta Yesu. Siku ya Ijumaa ya maandalio waliliona kaburi, wakarudi wakafanya manukato tayari, wakarudi wakapumzika. Kutoka Ijumaa, siku inayofuata ni Jumamosi ambayo ni Sabato ya Bwana. Wakafanya manukato, walipofanya manukato wakapumzika. Kama Yesu asingekuwa amewafundisha wasingeweza kupumzika. Kwa hiyo wanaosema wafuasi wa Yesu walibadilisha, hawa ni waongo, maana tunaona wafuasi wa Yesu baada ya Yesu kuwa amesulubiwa walirudi wakaweka tayari manukato, na walipoweka tayari manukato wakapumzika kwa mujibu ya ilivyoamriwa. Na tunaona baada ya Sabato, siku ya kwanza ya juma, angalia katika kalenda yako, katika Jumapili ya mwisho ya mwezi huu wa tatu utakapoanza, utaona imeandikwa ni siku ya Pasaka, yaani Yesu alipofufuka. Kwa mujibu wa Biblia ni siku ya kwanza ya juma, maana maandiko yanasema walipokwenda siku ya kwanza ya juma wakalikuta lile jiwe lililoziba kaburi la Yesu limeviringishwa mbali, wakaingia wasiuone mwili wa Bwana Yesu. Ikawa walipokuwa katika kufadhaika kwa ajili ya neno hilo, tazama, watu wawili wamesimama karibu nao, wamevaa nguo za kumetameta. Nao walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi, hao waliwaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Hayuko hapa, amefufuka. Kumbukeni aliyosema alipokuwa akali Galilaya, akisema, imempasa mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi na kusulubiwa na kufufuka siku ya tatu. Wakayakumbuka maneno yake, wakaondoka kaburini, wakarudi wakawaarifu wale 11 na wengine wote habari za mambo hayo. Kwa hiyo wakarudi wakatoa taarifa za Yesu aliyefufuka. Tunaona kwamba wanafunzi hata katika ile siku ya kwanza ya juma hawakuwa katika ibada, bali walikuwa katika kujificha. Na hawa wanawake waliokwenda kaburini walirudi kuwapa taarifa za kile ambacho wamekutana nacho katika kulitazama kaburi la Yesu. Lakini pia Qur'ani inasemaje? Qur'ani sura ya 4 aya 154. Sura ya 4 aya 154 inasema, na tukaunyanyua mlima juu yao kwa kufanya agano nao, na tuliwaambia, liingieni lango la nchi ya Shamu hali ya kuinama kama mna rukuu. Na pia tuliwaambia msiruke mipaka kwa kuvunja taadhima ya Jumamosi, na tulichukua ahadi iliyo madhubuti na mambo hayo na mengine, wala wasitunze wasitimize. Kwa hiyo tunaona kitabu cha Qur'ani pia kinasema habari za heshima siku ya Jumamosi, habari za kuiheshimu siku ya Jumamosi kama siku ya ibada tu. Hata tena katika Qur'ani imesema, Qur'ani sura ya 4 aya ile ya 154. Hebu tuone fafanuzi ya aya hii baada ya kutua katika miji na vijiji vya Sham, waliambiwa waiadhimishe siku ya Jumamosi kwa kuifanya na siku ya ibada tu, kwa kuifanya na siku ya ibada tu, si siku ya kufanya kazi. Wakatiatia hila zao hata ikawa siku ya kazi. Wakatiatia hila zao mpaka ikawa ni siku ya kazi, wakati ilikuwa imeamrishwa kuwa ni siku ya nini? Ya ibada tu. Kiri kwamba siku ya ibada ni siku ya Jumamosi ambayo Mwenyezi Mungu aliamrisha Mwenyezi Mungu aliamrisha watu wake waweze kutii, na wakitii wafanye sawasawa na maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Qur'ani yenyewe inakiri kwamba Jumamosi ni siku ya ibada tu. Jumamosi ni siku ya kumwabudu Mungu na kupumzika tu. Na kwa sababu hiyo tunaona maandiko yakiwa wazi na mambo haya yameandikwa vizuri kabisa. Je, siku ya Ijumaa ilianza lini? Siku ya Ijumaa kama ya ibada ilianza lini? Katika kitabu cha historia kinachojulikana Maisha ya Nabii Muhammad, kimeandikwa na Sheikh Abdullahi Saleh Farisi, anasema kwamba katika ukurasa wa 41 ile paragrafu ya 3 inasema, asubuhi ya Ijumaa mwezi 16 mfungo 6. Usipoelewa hizo tarehe ziache, tunakusomea hizi za kwetu. Tarehe 24 Septemba Mwaka wa 622 Mtume aliondoka Kubaa na shangwe kwenda mjini Madina. Anaposema aliondoka Kubaa, aliondoka Maka, ile hijra, ule mwaka wa Kiislamu wa kwanza. Wanapoanza kuhesabu mwaka wa kwanza wa Kiislamu huwa ni baada ya hijra, baada ya safari hii ambayo Mtume anatoka Maka katika eneo la Kubaa anaelekea Madina. Anasema kwamba akielekea Madina, sala ya Ijumaa ilimkuta njiani kwenye mitaa ya Bani Salim. Sala ya Ijumaa ilimkuta njiani kwenye mtaa wa Bani Salimu bin Afu Mtumbo katika Bani Khazraji. Akashuka hapo akasali Ijumaa na jeshi lake lote. Alikuwa anasafiri na jeshi lake kutoka Maka na kwenda Madina. Sikia hapa sasa, hii ndiyo sala ya mwanzo ya Ijumaa. Hii ndiyo sala ya mwanzo ya Ijumaa kusali. Hawakuwa wakisali sala hii walipokuwa Maka. Kwa hiyo Mtume amekuwa Maka kwa miaka 10 kutoka 610 alipoanza kufundisha dini, akasilimu yeye wa kwanza na mke wake muumini akaanza kusilimu katika mwaka wa 610 mpaka inafika mwaka wa 622. Hapo Mtume hajui habari za sala ya Ijumaa, maana ni miaka 12 ilipita, Mtume hajawahi kusali sala ya Ijumaa. Kwa hiyo hapa ndipo anapoanza kwa mara ya kwanza, miaka 12 imepita toka 610 mpaka 622. Hapa ndipo ilipoanza. Tumeambiwa habari hizi katika kitabu ambacho nimekisoma, Maisha ya Nabii Muhammad, ukurasa wa 41 paragrafu ya 3, inatuambia sala ya Ijumaa Mtume alianza kusali akiwa njiani kutoka Maka kwenda Madina mwaka wa 622, wakati dini kaanza kufundisha mwaka wa 610. Kwa miaka 12 akiwa Maka, alikuwa hasali wapi? Alikuwa hasali kule katika swala hii ya Ijumaa, katika swala hii ya Ijumaa, katika swala hii ya Ijumaa, katika swala hii ya Ijumaa. Sasa yeye alisali wapi? Ngoja tuulize hadithi. Hadithi zinasema na zinaweka wazi. Hebu ngoja tuziulize. Inaitwa Riyadh al-Salihin 374 in book reference introduction, hadithi ya 374. Tuone Mtume alisali wapi. Ibn Umar alayhi salamu alisema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na desturi ya kutembelea Kuba akiwa amepanda mnyama au kwa miguu na kuswali rakaa mbili ndani ya msikiti. Ufafanuzi mwingine wa hadithi unasema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na desturi ya kutembelea msikiti kule Kuba kila Jumamosi, kila Jumamosi, kila juma, akiwa amepanda mnyama au kwa miguu. Ibn Umar alikuwa akifanya vivyo hivyo. Kwa hiyo siku ya Jumamosi, kila Jumamosi Mtume Muhammad alitoka Madina akaelekea Kuba kwa ajili ya kusali Jumamosi rakaa mbili. Sana katika kitabu cha Qur'ani kinaieleza Sabato tulivyosoma katika Qur'ani 7:163 mpaka 166 inaeleza ni siku ya ibada tu. Tumesoma pia katika Qur'ani 4:154 ikielezwa kwamba ni siku ya ibada tu, lakini watu walitiatia hila hata ikawa ni siku ya kwanza, amini siku ya kazi. Na tumeona Ijumaa alikuja kuanza kusali siku ya Ijumaa baada ya miaka 12. Lakini je, aliwaamrisha watu kwamba ni siku ya kupumzika kama ilivyoamrishwa Jumamosi kwamba ni siku ya ibada tu, si siku ya kufanya kazi? Ngoja tuulize Qur'ani inasemaje? Qur'ani 62 aya 9 na ya 10. Qur'ani 62 aya 9 na ya 10 inasema, Qur'ani 62 aya 9 na ya 10 inasema, enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, enendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara zenu. Kufanya hivi ni bora kwenu, ikiwa mnajua basi fanyeni. Kwa hiyo wanatakiwa wawe kazini, wanatakiwa wawe shambani, maduka yamefunguliwa, lakini itakapopigwa adhana Itakapopigwa adhana waache shughuli zao za biashara, waache shughuli zao za kilimo, waache shughuli zao za ajira, waache shughuli zao za kawaida. Anasema waende kumtaja Mwenyezi Mungu na waache wafanye hivyo, ikiwa wanajua basi wafanye hivyo. Hivi ndivyo Qur'ani inavyofundisha siku ya Ijumaa. Wanakuwa kazini, ikipigwa adhana waende katika nyumba za ibada wakasali, na baada ya kusali, aya ya 10 nasema, na itakapokwisha sala tawanyikeni katika ardhi mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Ijumaa wameambiwa tu kwenda kuswali, lakini sio siku ya kupumzika kama ilivyotajwa na Qur'ani siku ya Jumamosi kwamba yenyewe ni ya ibada tu, na kwa kuifanya kuwa ya kazi, hiyo ni hila, hiyo ni hila, na Mwenyezi Mungu hawapendi watu wanaofanya hila. Lakini ashukuriwe Mungu, mtu wa Kilungule, wewe sasa unaelewa kwamba kufanya kazi siku ya Jumamosi ni hila, na hila hizi zimetoka kwa Ibilisi, maana Ibilisi ndiye kipingamizi kwa Mwenyezi Mungu. Hebu tuangalie ufafanuzi. Ufafanuzi wa aya hii unasema siku ya Ijumaa haikatazwi kufanya kazi, kinyume cha wanavyodhani baadhi ya watu. Kwa hiyo Ijumaa haikatazwi kufanya kazi kama wanavyodhani baadhi ya watu. Wanaambiwa ukifika wakati wa kusali wote, ukifika wakati wa kusali waende wakasali, sio wasifanye kazi kutwa, na ikiisha sala watoke wakafanye kazi zao kama walivyokuwa wakifanya. Kwa hiyo Qur'ani inakiri kwamba siku ya Ijumaa sio kwamba imezuiwa kufanya kazi, ila siku ya Jumamosi, siku ya Sabato ambayo ni ya saba kwa mujibu wa Mungu na maandiko aliyoyaleta, haitakiwi kufanya kazi, haitakiwi kufanya kazi. Qur'ani sura ya 2 aya 65 na 66 inasema, na kwa yakini mmekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu kwa amri ya kuiheshimu Jumamosi, basi tukawaambia kuweni manyani wadhalilifu, na hivyo tukaifanya adhabu hiyo kuwa onyo kwa wale waliokuwa katika zama zao na waliokuja nyuma yao, na tukaifanya ni mauidha kwa wamchao Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Qur'ani sura ya 2 sura ya Al-Baqara aya 65 na 66 inasema kwamba ilifanywa kuwa onyo kwa watu ambao hawakuipokea, hawakuikubali habari ya kupumzika siku ya Sabato. Kwa hiyo Qur'ani iko wazi, inatoa onyo na inasema tukaifanya kuwa onyo kwa wale waliokuwepo zama hizo na wale waliokuja nyuma yao. Sisi tumekuja nyuma ya hao walioamrishwa, akiwemo Adamu. Hii ndiyo dini aliyokuja nayo Adamu, na kisha watu wakaitirafiana, na Mwenyezi Mungu alituma manabii, alituma mitume, akawaonya watu, akawaelekeza watu waweze kufuata maelekezo na maamurisho yake. Na kwa kufanya hivyo Mungu anahitaji watu wake waweze kufuata kila ambacho Mungu amekihitaji watu wote. Tumeona Ijumaa ilianza 622, lakini pia haijazuiwa kufanya kazi. Ni ibada tu za kawaida, wawe kazini, ibada ikifika wafanye ibada kisha waendelee na kazi zao. Lakini Jumamosi tumeona imeamrishwa, ni siku ya Mungu iliyobarikiwa, iliyotakaswa. Na Mungu aliwakasirikia waliokuwa wakivunja taadhima ya Jumamosi, waliokuwa wakivunja heshima ya Jumamosi. Na hivyo hata leo Mungu anakusihi mtu wa Kilungule, uyasikie maonyo haya, usikie mafundisho haya. Je, Jumapili tumeiona Ijumaa ibada, tunakusanyika katika nyumba za watu tukishiriki ibada ya kumtukuza Mungu siku ya Ijumaa. Kwa hiyo Ijumaa ni siku ya kazi, nasi tunakuwa kazini. Muda wa jioni ukifika, tunakaribia kuanza Sabato kama ilivyoanza Sabato wakati Yesu amezikwa, wakaburudi wakapumzika, nasi tunafanya vile vile. Maswahaba wa Yesu walifanya, nasi kwa sababu tu wafuasi wa Yesu tunafanya vile vile. Jumapili je? Katika encyclopedia, Catholic Encyclopedia, ni encyclopedia ya Kikatoliki, volume ya 4 ukurasa wa 154 inasema kanisa baada ya kubadilisha siku ya pumziko kutoka Sabato ya Kiyahudi au siku ya saba ya juma kwenda siku ya kwanza Ikaifanya amri ya tatu itamke kuwa Jumapili ni siku ya kushika kitakatifu kama siku ya Bwana. Unaona hapo wanakiri kwamba walibadilisha walipotoa ile amri ya kuabudu masanamu, wakaifanya ile amri ya nne ambayo Mungu amesema ikumbuke siku ya Sabato. Hapa anasema waliifanya siku ya saba, wakabadilisha kwenda siku ya kwanza ya juma. Na tumesoma katika Luka 4, Luka 24 aya ya kwanza kwamba Yesu alifufuka siku ya kwanza ya juma. Na hapa wanakiri katika kitabu hiki Catholic Encyclopedia Volume 4 ukurasa wa 153 kwamba walibadilisha. Kitabu kingine kinaitwa Salvation History and the Commandments, Salvation History and the Commandments, ukurasa wa 294, toleo la mwaka 1963. Huyu ni Askofu Leo J. Trace na John J. Castellotti anasema hakuna andiko lolote katika Biblia linalozungumzia badiliko la siku ya Bwana kutoka Jumamosi kwenda Jumapili. Tunafahamu tu kuhusu badiliko hilo kutoka kwenye mapokeo ya kanisa kupitia viongozi wa kanisa. Hii ndiyo sababu kwa nini tunaona haina mantiki kwa makundi mengi ya wasio wa Katoliki wanaosema kwamba tunatamani chochote vinginevyo iwe imeandikwa katika Biblia, lakini bado wanaendelea kuadhimisha Jumapili kama siku ya Bwana kwa kauli ya kanisa Katoliki. Kwa hiyo wa Jumapili wote wanaosali Jumapili wote wanasema kwamba wanafuata Biblia, wanafuata maandiko ya Biblia. Hata Wakatoliki wanawashangaa, wanasema Jumapili haina andiko lolote ambayo imethibitishwa kubadilisha utakatifu wa Sabato Jumamosi kwenda Jumapili. Na hivyo kwa kufuata mabadiliko haya ya Wakatoliki wanakiri mamlaka ya Ukatoliki kwamba ina nguvu kubadilisha, lakini ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Msimamo wa Waluteri kama ilivyoamrishwa, kama ilivyodhihirishwa katika tamko la imani la hawa ni Waluteri wanasema utunzaji wa siku ya Bwana, yaani Jumapili, umejengwa si katika amri yoyote ya Mungu, bali ni katika mamlaka ya kanisa. Nienda ambaye ni msemaji wa kanisa Episcopaliani anaandika katika kitabu hiki, anasema uadhimishaji wa Jumapili hauna andiko lolote, hauna andiko lolote. History of the Christian Religion and Church. Kitabu kingine kinaitwa Historia ya Wakristo na Dini na Kanisa. Historia ya Dini ya Kikristo na Kanisa, The History of Christian Religion and the Church, ukurasa wa 186. Kitabu hiki kinasema uadhimishaji wa Jumapili kama ilivyo katika sikukuu zingine zote, mara zote ilikuwa tu ni mapokeo ya wanadamu, haikuwa makusudi ya mitume kuanzisha amri takatifu ya utunzaji wa Jumapili. Haikuwa makusudi yao wala haikuwa kusudi la kanisa la awali la mitume kuhamisha sheria ya Sabato kwenda Jumapili. Kwa hiyo haya ni machapisho katika imani ya watu wa Jumapili yakiendelea kukiri habari za ubatizo, ubadilishaji wa Jumapili kuifanya kuwa ni siku ya ibada kinyume na maandiko. Dr. W. R. Dahl wa makanisa ya Congregation, kitabu kiitwacho The Ten Commandments, ukurasa wa 106 na 107 inasema ni wazi kabisa kuwa hata kama tutaiadhimisha siku ya Jumapili kwa makini au kwa kichwa kiasi gani, hatuitunzi Sabato. Sabato ilianzishwa kwa amri maalumu na takatifu. Hauwezi kujitetea juu ya uwepo wa amri yoyote ya uadhimishaji wa Jumapili. Hakuna mstari hata mmoja katika Agano Jipya unaoiainisha kuwa tunapata adhabu yoyote kwa kukiuka kile kinachodhaniwa kuwa ni utakatifu wa Jumapili. Kwa hiyo tunaona bado vitabu katika madhehebu haya vinakiri habari ya kwamba hakuna adhabu na hakuna andiko linaloidhinisha ubadilishaji wa Sabato Jumamosi kwenda Jumapili. Kwa nini Mwenyezi Mungu ameagiza tusifanye kazi siku ya Sabato? Ile kubwa ile ya kijani ambayo ukurasa wa 74 inaonyesha kanisa Katoliki linakiri kwa wazi kwamba wao ndio wamebadilisha.
Habari ya kuabudu Jumamosi kwenda Jumapili. Kasome katekisimu ya waumini ukurasa ule wa 74, ile katekisimu kubwa ambayo imechapishwa ni rangi ya kijani fulani hivi. Hebu tuangalie kwa nini Mwenyezi Mungu anasema tuitunze siku ya Sabato. Katika nabii Isaya, miongoni mwa manabii waliotumwa kuwaonya watu, kama Qur'ani 2:213 ilivyosema kwamba walikuwa na dini moja kisha wakahitilafiana, lakini Mwenyezi Mungu alituma manabii kuwaonya watu. Nabii Isaya anaonya, anasema kama ukigeuza mguu wako, aya 13 Isaya 58, kama ukigeuza mguu wako usiharifu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukiitukuza kwa kutokuzifanya njia zako mwenyewe, wala kuyatafuta ya kupendezayo, wala kusema maneno yako mwenyewe. Kwa hiyo kumbe Sabato, watu wengine wamedanganywa, wameambiwa Sabato ni ya Wayahudi. Hapo maandiko ya nabii anasema Sabato ni ya Mungu na wala si ya Wayahudi. Mungu mwenyewe anasema Sabato ni siku yake, ni siku yake takatifu. Kwa hiyo wanadamu wanatakiwa kuitukuza na kuitakasa siku ya Sabato kama maandiko yanavyofundisha. Maandiko yanavyofundisha. Maandiko yanavyofundisha. Je, siku ya Kiyama miongoni mwa hukumu itakuwa ni nini? Katika Qur'ani siku ya Kiyama, Qur'ani 16 aya 124 inasema, hakika adhabu ya kuvunja taadhima ya Jumamosi imewekwa juu ya wale waliohitilafiana kwa ajili ya hiyo Jumamosi, na kwa yakini Mola wako atahukumu baina yao siku ya Kiyama. Kwa hiyo Qur'ani inakiri moja ya hukumu ambayo watu wataipata ni kwa sababu hawakuitukuza na kuitunza siku ya Sabato, siku takatifu ambayo Mungu aliagiza wanadamu wapumzike, wanadamu wapumzike. Katika Isaya 66 aya 22 mpaka 23 inasema, kama vile mbingu mpya na nchi mpya zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa, na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na Sabato hata Sabato. Wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana. Kwa hiyo kumbe watu wanaotaka kwenda mbinguni ni lazima waanze kujifunza katika habari za kumwabudu Mungu siku ya Sabato kama yeye alivyoagiza. Maana aya 24 inasema, nao watatoka nje kuitazama mizoga ya walioniasi. Kwa hiyo watu watakaouawa na Bwana miongoni mwao ni waliomwasi Mungu kwa amri ya Sabato, amri ya kuitunza siku ya Sabato, amri ya kuitunza siku ya Sabato. Aya pili mpaka ya tatu, aya 9 mpaka 11 inasema, basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu, maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe katika kazi yake, kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi zake. Basi na tufanye bidii kuingia katika raha yake, ili kwamba mtu yeyote asije akaanguka kwa mfano huo huo wa kuasi. Kwa hiyo kumbe kunahitajika bidii ya kuingia katika maamrisho ya kutunza Sabato, Sabato ya Mungu, siku takatifu. Kwa nini bidii? Kwa sababu kuna mafundisho mengi ya uongo. Kwa nini bidii? Kwa sababu wengi wamepotoshwa. Kwa nini bidii? Hakuna andiko linalowaamrisha watu kuitunza Jumapili kama siku takatifu, bali Sabato kwa mujibu wa Qur'ani, kwa mujibu wa Biblia. Na hivyo maamrisho ya Mwenyezi Mungu ni ya muhimu kuyafuata, maana yeye ndiye atakayeamrisha, yeye ndiye atakayehukumu, yeye ndiye kila kitu. Na kwa sababu hiyo hata Yesu anashangaa katika kitabu cha Marko, hata Yesu anashangaa katika kitabu cha Marko sura ya 7, Marko sura ya 7 tunapoelekea mwisho, aya ile ya 6 na kuendelea, anasema akawaambia, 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 Isaya alitabiri vyema juu yenu ninyi wanafiki, kwa kuwa kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo yao, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, nao waniabudu bure, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Maandiko yametuambia utunzaji wa Jumapili ni mapokeo ya wanadamu, ni mafundisho ya ya kanisa, ni mafundisho ya watu, ni mafundisho ya viongozi, wala sio maandiko. Viongozi tena wengine wamekiri kwamba hakuna andiko linalothibitisha habari za Sabato, habari za Sabato, kwamba Mungu aliwaamrisha waweze kutunza Jumapili. Maana maandiko yamesema utunzaji wa Jumapili uliletwa kwa sababu tu ya maandiko au kwa sababu tu ya maamuzi ya watu. Watu walikaa na wakaamua kwamba watu watunze Jumapili. Na hii tukisoma katika Katekisimu ya Waumini ukurasa wa 74 anasema ndivyo tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka wa 321 Mfalme Konstantini alivyotangaza rasmi kwamba Jumapili iwe siku ya Bwana na Wakristo wapumzike na kusali. Haya ndiyo siku ya waumini, aya sura ile ukurasa ule wa 74 kwamba inakiri Jumapili ni mapokeo ya kanisa, ni mapokeo. Na hapa Yesu anasema, ngoja nirudie katika Marko sura ya 7 aya ile ya 7, nao waniabudu bure wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Yesu anasikitika, anasema aya 8, ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Aya 9, akawaambia vema, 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 mwaikataa amri ya Mungu mpate kuyashika mapokeo yenu. Kwa hiyo Yesu anasikitika, anasema vema, vema, mwaikataa amri ya Mungu mpate kushika mapokeo ya wanadamu. Wanadamu wameleta mapokeo, wameleta maagizo, wameleta maelekezo yaliyo kinyume kabisa na Biblia, lakini watu wameyashika, watu wameyashika na wameendelea kuyashikilia kwa sababu wamefundishwa, wamefundishwa hivyo. Yeye katika kitabu cha Yohana, Yohana wa kwanza sura ya pili, Yohana wa kwanza sura ya pili, Yohana wa kwanza sura ya pili ile aya ya 4 inasema, yeye asemaye nimemjua wala hazishiki amri zake, yeye ni mwongo, yeye ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Kwa hiyo asemaye anamjua Mungu, anasema anamjua Mungu, lakini hafuati amri za Mungu, na hivyo huyo ni nani? Ni mwongo. Yohana wa kwanza sura ya 5 ile aya ya 2 inasema, na katika hili twajua kwamba twawapenda watoto wa Mungu tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, tumpende Mungu na kuzishika amri zake. Mungu anasema yeye anaweza kutuwezesha. Katika jioni ya leo tumetambua kwamba Sabato ndiyo siku ya saba, hata kwa kuangalia vitabu tunavyoviamini, katekisimu na vitabu vingine katika dini mbalimbali, tumeona kwamba Sabato ni siku takatifu ya Bwana. Jumamosi ilibarikiwa, ilitakaswa, Mungu akastarehe. Na hii ndiyo dini aliyokuja nayo Nabii Adamu, ambayo watu walihitilafiana. Mungu akatuma manabii kuwaonya watu, Yesu akaja akawaonya pia. Na katika kitabu cha Mathayo tunapomalizia Mathayo 7 aya ile ya 21, Yesu anasema mambo magumu katika mahali hapa. 7 aya ile ya 21, 7 aya ya 21, Biblia inasema aya 21, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa Mungu. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa Mungu. Maandiko yanasema bali ni yeye atendaye mapenzi ya Baba aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku hiyo, aya 22, wengi wataniambia siku hiyo, Bwana Bwana, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako? Kwamba walifanya unabii, wakawatabiria watu mambo, wakawaambia unabii na unabii ukatimia. Anasema tulifanya kwa jina la Yesu. Anasema hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi. Ndipo nitawaambia dhahiri, ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe. Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu, ondokeni kwangu ninyi Sikuwajua. Walitenda maajabu, walitenda unabii, waliponya wagonjwa, walifanya miujiza ya kila namna, wakisema kwa jina la Yesu viwete tembea, kwa jina la Yesu barikiwa, kwa jina la Yesu ponya magonjwa, kwa jina la Yesu anakutabiria unabii. Yesu anasema sikuwajua, sio kwamba siwajui, sikuwajua hata mnapotenda shirikina, nguvu za ajabu ambazo ni za kishirikina tu. Maana hata hapa anasema Yesu, sikuwajua ninyi mliotenda maunabii, mliotenda miujiza, mliofukuza pepo kwa jina la Yesu, kwa sababu ninyi ni watenda maovu, na maovu ni ukosaji wa amri za Mungu, ikiwemo kuzini, ikiwemo kuiba, ikiwemo kusema uongo, ikiwemo kufuata mapokeo, mafundisho ya wanadamu, kama vile katekisimu ilivyokiri kwamba hayo ni mapokeo ya kanisa. Na Yesu amesema unapoikataa amri ya Mungu, Marko 7 aya 6 mpaka ya 9 pale, unakataa maamrisho ya Mungu. Yesu anasema vema, mwaikataa amri ya Mungu mpate kufuata mapokeo yenu. Tumeona maandiko yako wazi kwamba yeye asemaye nimemjua wala hazishiki amri zake, huyo ni nani? Ni mwongo, atahukumiwa siku ya Kiyama. Nasi tumekuja ili mtu wa Baruti, mtu wa Kilungule, mtu wa Dar es Salaam, yeyote anayesikia sauti hii usije kuhukumiwa. Mungu ameleta habari hizi njema, usije kuhukumiwa. Maana tumeona Jumapili ilianza mwaka wa 321, amrisho la mfalme Konstantini aliyekuwa mpagani, mwabudu miungu, mwabudu jua. Na ndiyo maana ukifuatilia Jumapili inaitwa Sunday, maana waliabudu jua, wakaona kwamba wafuate amrisho la mfalme kwa kuabudu siku ya jua, siku ya Jumapili, kwa sababu tu mfalme ameamrisha. Na hizi ni hila za Ibilisi kuwatumia wafalme, kuwatumia viongozi, kulazimisha watu kuabudu siku fulani. Na tunakoelekea muda si mrefu, watu wote watalazimishwa, kama vile tamko la Konstantini alipokubali dini. Serikali tunapoelekea mwisho wa wakati, tutalazimishwa kusali Jumapili, amrisho la serikali, kama serikali ya Konstantini tulivyosoma katika katekisimu ile kurasa wa 74 kwamba katika tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka wa 321 mfalme Konstantini alitoa amri kwamba Wakristo wote wafanye ibada Jumapili, na ikawa hivyo. Haya ni miongoni mwa mapokeo ya kanisa. Katekisimu ya Katoliki imekiri tunaelekea mwisho wa wakati ambapo Jumapili italazimishwa, na mpango upo. Ingia tuanze kwenye mitandao, angalia habari za dini moja, angalia habari za watu kusali katika siku ya Jumapili, itakuwa ni lazima. Na mambo haya yataanzia kule Marekani na hatimaye yatakuwa amri kwa ulimwengu. Yako mambo mengi ambayo yameambatana na haya, ndiyo yatakayosababisha watu wa Mungu kukimbia katika miji na kutoka katika miji, kwa sababu wanahitaji kwenda nje ya miji ambako watakubali kutunza Sabato ya Bwana kama vile Bwana alivyoagiza. Nasikia, ngoja nikumegee hili. Katika harakati za dunia, katika habari za mazingira, wanahitaji wawe na siku ya moja, Sabato ya mazingira, na Sabato yenyewe hapa anasema lazima tuitunze Jumapili. Tunapoitunza Jumapili, angalia ujumbe aliyoupeleka katika ile COP28 iliyofanyika pale Dubai mwaka jana mwezi wa 12. Alipeleka ujumbe akiwasihi wajumbe wa ile baraza, akiwasihi wote waliohusika katika habari ya mazingira waifanye Jumapili iwe ni siku ya mapumziko, kuipumzisha dunia, kuyapumzisha mazingira, watu wapumzike. Na hivyo haya ni mapokeo. Watu wa Mungu watakataa, hawatakuwa tayari. Mtu wa Kilungule, kabla haya hajatimia, uweze kujua Mungu alitamka. Mungu alitamka. Na haya mambo yanatanguliwa na mambo mengi. Mambo mengi yanatangulia hapa. Na majuzi hapa mlisikia habari za kuwabariki wa jinsia moja, watu wakapiga kelele. Hizi taasisi mbili, ndoa na Sabato, ni zinaungana. Maana siku ya sita Mungu alipoumba, mwishoni Adamu anaumbwa, Sabato inaingia, ambayo nayo ni Ni amrisho la Mwenyezi Mungu utunzaji wa Sabato. Kwa hiyo ndoa itakapochezewa, jambo la mwisho ambalo Mungu aliliumba ni kumuumba Adamu, kuwaunganisha ndoa. Baada ya ndoa Sabato ikaingia. Pale ambapo ndoa itachezewa, Sabato itachezewa, Mungu hatanyamaza. Tumeona hata baadhi ya makanisa ndoa za jinsia moja zinafungishwa, ndoa za jinsia moja zinafungishwa na maamrisho ya kuwabariki yametolewa. Tunaona pale ambapo wanaojiita kumjua Mungu wanaingia katika machafuko ya Sodoma na Gomora. Itaingia baada ya hilo, itaingia jambo la uvunjaji wa Sabato. Sabato tuliyojifunza, hizi ni vitu pacha ambavyo Mungu aliviweka mwishoni mwa mambo yote, akamuumba Adamu na kumfungisha ndoa siku ya sita. Inawezekana ilikuwa jioni, ilikuwa ni asubuhi, mimi sijui, lakini siku iliyofuata taasisi ya Sabato ikaanzishwa. Ni mambo pacha yanapochezewa, Mungu hanyamazi. Sodoma na Gomora walivyofanya mambo yao, Mungu hakunyamaza. Kipindi cha Rutu walipofanya mambo yao, Mungu hakunyamaza. Haiwezekani sasa wanadamu wachezee ndoa, wanadamu wabadili mwelekeo, halafu Mungu anyamaze. Na zaidi, watakapogusa Sabato ya Bwana, kuwalazimisha watu kuabudu Jumapili kinyume na maandiko, wafuate mapokeo, waache siku ya saba, Sabato takatifu, kuabudu Mwenyezi Mungu kama vile Korani na Biblia zilivyosema, kama vile vitabu vya hawa viongozi wa dini wa Jumapili walivyokiri kwamba Sabato ni Jumamosi kwa mujibu wa maandiko. Isaya 66 22 23 imesema hata baada ya mbingu mpya, mbingu hii dunia ikiwa imeteketezwa na watakatifu wa Mungu wakiishi sasa kutoka mbinguni, mbingu mpya hata mbingu mpya, Sabato hata Sabato, mwezi mpya hata mwezi mpya, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu. Kwa nini usianze sasa katika dunia hii? Kwa nini usianze mazoezi sasa kumwabudu Mungu kwa mujibu aliyoamrisha? Usijichagulie wewe habari za ibada, maana Mwenyezi Mungu ndiye aliyetuumbia ibada. Mwenyezi Mungu ndiye aliyeanzisha ibada, na hii ndiyo dini aliyokuja nayo Nabii Adamu, ila watu wakahitilafiana, na Mungu akatuma manabii kuwaonya watu. Hata katika jioni ya leo Mungu anawaonya wote wanaosikia kwamba sikia sauti ile. Inawezekana usisikie tena, lakini nimekupa tahadhari. Ulimwengu unaungana. Pale serikali na dini zitakapoungana zitalazimisha watu kuabudu Jumapili. Tumeona katekisimu ukurasa wa 74, Konstantini mfalme wa Rumi alipoamini akaunganisha dini na serikali, tayari watu wakaanza kulazimisha ibada. Mungu halazimishi ibada, isipokuwa shetani analazimisha ibada. Kwa hiyo haya mambo yatakapotimia, mtayaona na mtakumbuka maneno haya. Mungu anasema siku ya Sabato ni ya kwake, maana ni takatifu, tusifanye mambo ya anasa ya siku ya utakatifu wake. 88 482 284, 0688 482 284, 0688 482 284. Kwa hiyo Mungu ni wa ajabu. Siku ya saba, Sabato takatifu, Mungu ametuamrisha sisi tupumzike wote, na anasema ishara ambayo inawatofautisha wanaoabudu bure na wanaomwabudu Mungu kwa kutii kumbukumbu la uumbaji, wanamkiri Mungu aliyeumba. Ndiyo maana pia ya Sabato ni kumbusho la uumbaji, kwamba Mungu tunayemwabudu ni yule aliyeumba mbingu na nchi. Lakini kinyume na hapo tunafuata mapokeo, na kwa kufuata mapokeo Yesu amesema siku ya kiyama, yaumul kiyama, atawaambia ondokeni kwangu ninyi nyote mtendao maovu. Maovu ni nini? Ni uasi wa sheria, uasi wa amri za Mungu. Na anasema katika Yohana 1:2 ile aya ya 4 kwamba wote wanaosema wanampenda Mungu lakini hawazishiki amri zake, hao ni waongo. Usiwe miongoni mwa waongo, maana waongo Watahukumiwa, maana watu watahukumiwa kwa sababu ya kutokufuata maamrisho ya Mungu. Tunapokwenda kuomba jioni ya leo, mwombe Mungu akusaidie uweze kuwa miongoni mwa wale waliowatii, maana tumeona kitambulisho cha watu wa Mungu ni Sabato. Imesalia raha ya watu wa Mungu ambayo ni Sabato. Na jioni ya leo tunapokwenda kuomba, tafakari vizuri, mwambie Mungu nisaidie nikawe miongoni mwa wale watakaokubali kufuata maamrisho yako, nisipate mapokeo ya wanadamu. Maana hata mwisho wa wakati na muda si mrefu, miaka kadhaa ijayo huko mbele, haya mambo yatarudi tena. Serikali italazimisha watu, na hivyo watu wa Mungu wataondoka mijini kwenda vijijini, ambapo watakuwa ni rahisi kutunza maamrisho ya Mungu. Hebu ngoja nikwambie hiki wakati unakwenda kuomba. Hivi unaona maamrisho au sheria za korona zilivyokuwa mbaya mjini, zilivyokuwa zinabana watu mjini ukilinganisha na vijijini, walikuwa huru watu wa Mungu. Ndivyo itakavyokuwa, maana Mungu amekwisha kusema haya katika maandiko yake. Sina muda sana wa kuieleza haya, lakini nimekumegea tu. Sheria za korona zilivyokuwa ngumu mjini, ndivyo zitakavyokuwa sheria za habari za utunzaji wa Jumapili zitakuwa ngumu kwa watu, na watu wanaofahamu haya watatoka nje, kama vile Yerusalemu ilivyotekwa. Kabla ya kutekwa, maaskari walipouzunguka ule, wamekwisha kuwaambia wanafunzi, walipoona ile ishara wakaondoka mjini wakaenda vijijini. Ndivyo itakavyokuwa wakati taasisi ya ndoa inapoendelea kuchezewa, tunapoelekea kuamrishwa kuabudu Jumapili lazima, hapo Mungu hatanyamaza. Watu wa Mungu watatoka mijini, lakini Mungu hatanyamaza, na mwisho ndipo utakapokuwa umekaribia. Ni wakati wako wa kukabidhi maisha yako mikononi mwa Kristo, na unapomkabidhi Kristo maisha yako, mwambie nisaidie na unisamehe, maana inawezekana nimetunza Jumapili, nimetunza Ijumaa nikiamini ni siku takatifu. Kumbe maandiko Qur'ani na Biblia zinasema Jumamosi, Sabato, siku ya saba ni siku ya kumwabudu Mungu na kupumzika. Siku zote tumwabudu, lakini siku ya kupumzika, ya kumkumbuka Mungu muumbaji ni siku ya Sabato ambayo Yesu alipumzika na Mungu mwenyewe alimfundisha Adamu, na hii ndiyo dini aliyokuja nayo Nabii Adamu. Tunapoenda kwa kuomba, mwambie Mwenyezi Mungu nisaidie. Tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa mapenzi yako, asante kwa huruma na upendo wako. Na msikilizaji, ukae pamoja na yote ambaye anasikia sasa na mtazamaji anayetazama. Yesu ukamsaidie, ukamwongoze katika yote, atujulishe kwa neema yako. Hebu gusa moyo wake, hebu gusa moyo wake, umsaidie kufanya maamuzi. Nasi tulioko hapa tumesimama kama ishara ya kufanya maamuzi. Kama uko hapa na unahitaji kuungana na waja wa Mungu kwa njia ya ubatizo, utabaki tuonane. Wewe uliye mbali utawasiliana nasi kwa namba hizo. Mungu wa mbinguni wabariki watu wako sasa wanapofanya maamuzi ya ubatizo, wanapofanya maamuzi ya kujifunza zaidi, wanapofanya maamuzi ya kufuata maelekezo na maagizo yako, maana Qur'an na Biblia vimetufundisha. Yesu, wasaidie watu wako, Roho wako Mtakatifu aseme nao. Na katika jioni ya leo ninawaweka mikononi mwako wale wanaotangatanga katika njia mbili, wameshindwa kufanya maamuzi, wasaidie katika usiku wa leo. Tuliza anga tuliza anga hili lote, tuliza anga katika maeneo haya. Malaika zako wakatande, wawape usingizi mnono tena wa furaha na amani. Ninawaombea wafanya biashara, uwasaidie katika biashara zao, uwabariki tunapoelekea mwisho, wakatambue Mungu wa kweli alihubiriwa hapa, na yatakapotokea haya tuliyoyasema, Mungu ukaweze kuwasaidia, na ikiwezekana wasaidie wafanye maamuzi kabla haijatokea, maana kuna kuchelewa, hatujui mwisho wetu uko lini. Saidia kila mmoja, na hata tutakapokuwa tukirejea nyumbani, uwe pamoja na kila mmoja wetu. Turudishe tena tena kesho, ikiwa zimebaki siku mbili na kesho na siku.